Aje mkubwa?
Kama kawa.
Huyu.
Hapo mimi nakuja tu moja kwa moja.
Mzee wangu. Niambie.
Ambie bro, inakuwaje?
Good.
Kama kawa.
Kama dawa.
Unyama mwanangu.
Mzee wangu tunaelekea wapi sasa hivi?
Mimi naenda Kinondoni mwanangu. Kili Record unapajua studio? Pale pale.
Imeisha hii.
Pale pale.
Imeisha.
Pale pale kibondoke mwanangu.
Naenda kupika pika madude ni. Naenda kupika au sio?
Mtu mwanangu.
Kubali. Sure. Hivi Nacha,
Yes.
kwa nini wasanii wengi wanapenda kukaa Sinza?
Sijajua, sio wasanii tu na hata industry nzima, nikiwa na maana studios, waigizaji hawa, nikiwa na maana wa filamu, wana mitindo. Nafikiri Sinza ni city center, ni center ya mji wa Dar es Salaam ambapo watu ni rahisi zaidi kupata zile shughuli za kijamii, unanielewa? Kama hivyo unatakiwa utoke sehemu uende kwenye interview, umenielewa, ni rahisi. Lakini kuna maeneo ukishakuwa unakaa labda let's say Chanika, umenielewa? Ndio mazingira ni mazuri, unaweza kupata nyumba nzuri kwa gharama ndogo, lakini kuweza wewe mpaka kufika let's say kutoka Chanika uje East Africa, labda uje Mikocheni, unaweza kutumia masaa mengi. Kwa hiyo watu wanaepuka hiyo, na unafahamu wakazi wengi wa mji wetu wa Dar es Salaam ni Mission Town, umeelewa? Kwa hivyo inakupasa simu iwe on, lakini uwe mjini pia, unapopigiwa muda wote huo unapatikana. Nadhani hiyo ndio sababu ambayo inawafanya wasanii wengi waweze kukaa Sinza na maeneo ya karibu, Sinza, Kijitonyama, Ubungo Ubungo hapa na kitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Nakubali sasa. Hivi ishai kufikiaga hatua Nacha ukawa unatamani kurudisha mpira kwa kipa? I mean kurudi mkoani kwenu?
Mimi sijawahi kutamani kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepitia misingi ya ukomavu, lifestyle na kila kitu.
Yeah.
Mimi sijaruka hatua kwenye maisha yangu ya ukuaji. Mimi ni mtu ambaye nimeanza kuishi maisha ya kujitegemea nikiwa nasoma bado sekondari. Mimi nilikuwa nakaa mkoani, lakini mpaka nipo kidato cha tatu cha nne nilikuwa sikai na familia. Unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari nilikuwa najihudumia, kula, kulala, umenielewa?
Yeah.
Sometimes mitikasi ya shule pia, issue ndogo ndogo, umenielewa? Kwa hivyo game yangu pia haijawahi kuwa na msaada wa mtu, ni mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hivyo maisha yangu mengi nimeyaspendi nikiwa mtaani. Hata kipindi ambacho natoka mkoani na kuja Dar pia nilikuwa kwenye mikono ya ndugu, unanielewa?
Yeah.
Nilikuwa kwenye mikono tu ya wauni, umedondoka hapa, umetoka, umeenda huku, mpaka leo ambapo Mwenyezi Mungu anakuja kubariki, unanielewa? Kwa hiyo sijawahi kufikiria, kwa sababu mindset yangu nishaitengeneza. Ili kuyafikia mafanikio ni lazima ukumbane na changamoto, na mshindi siku zote ni mtu ambaye anaweza kuface changamoto na anaweza kupita vitu ili kuelekea kwenye njia ya ushindi. Hakuna ushindi mwepesi siku zote, iwe ushindi wa maisha, iwe ushindi wa kwenye michezo, football na vitu kama hivyo. Ili uwe mshindi ni lazima pia kuna watu huo umewashinda, huo umeshinda vita nyingi sana. That's why mimi niko hapa.
Lazima uwe umekwepa mishale kibao.
Yeah man, lazima pia uwe umekwepa mishale kibao. Kwa kifupi, uwe strong, umenielewa, uwe matured enough. Ukiwa umekomaa kiakili, kiroho, kimwili, ni rahisi zaidi wewe kuona hizi ni kama changamoto na usifikirie namna ya kurudisha mpira kwa kipa. Lakini kingine ni passion. Passion ya ambacho unakifanya. Ukiwa unakipenda kitu, hata ikitokea changamoto yoyote, wewe unaona tu kama changamoto, itokee shida, dhiki, umenielewa? Wewe unaona kama tu ni moja kati ya kitu ambacho utakumbana nacho kwenye njia ya kukamilisha jambo ambalo unalipenda. Yeah.
Sasa mimi nilipiga story juzi na 16, tulikuwa tunazungumza kuhusu kuja Dar es Salaam. Wani aliniambiaje?
Yeah.
Ukitaka kuja Dar es Salaam, cha kwanza uwe una uhakika wa kula. Si umeelewa? Lazima utengeneze mazingira ya kuwa na uhakika wa kula. Chakula, yani mahitaji muhimu ya binadamu yanatengeneza sana, yani vijana wengi wanafanya dhambi Bila kupenda. Si unanielewa?
Okay.
Wewe unalionaje hili swala la uje mjini lazima uwe umehakikisha uwe una kipato fulani cha kuweza kupata hata manjee uwe unakula mitikasi yako iende kama nilivyosema 16. Iko sawa?
Of course, kuna kitu kimoja inabidi ufahamu, sio Dar tu. Mwanadamu ana basic needs kadhaa, ila kubwa sana ni tatu. Malazi, chakula pamoja na mavazi.
Yeah.
Hivi ni vitu muhimu kwa mwanadamu ambazo vinaitwa basic needs, mahitaji muhimu kwa mwanadamu. Kwa hiyo sio Dar es Salaam tu, unapoenda popote ni lazima uhakikishe aidha hivi vitatu vyote vinaweza kukamilika, umenielewa, kwa asilimia angalau kwa uchache. Lakini swala la chakula ni 100%, malazi pia ni 100%, swala la mavazi unaweza ukakamilisha hata kwa asilimia tu 50, sio mbaya, kwa sababu unaweza kuwa na t-shirt yako moja, suruali moja, kauka ni kuvaa ukasurvive, lakini kula haiwezi ukasurvive, umenielewa?
Kauka ni kuvae fulani, maisha yanaendelea.
Kwa hivyo cha kwanza kwanza ni swala la kula, na mji huu ukitaka kuweza, hakikisha kwanza unaweza kupata chakula, lakini apart from kupata chakula unaenda kulaza wapi ubavu wako?
Yeah.
Tumeona machizi kibao wanafikia kwa wanao, lakini wanao wanawachoka, wanawatoa, mshikaji anakosa pa kuishi, umenielewa? Inakuwa ni challenge kidogo, lakini kimsingi ukiweza kukamilisha hivyo vitu viwili vikubwa, chakula lakini na sehemu ya kulaza ubavu yako, inaweza sio nzuri sana, hata kama tu ni ya kawaida, ila unahakikisha usingizi unapata na yale mahitaji, kuoga, kubadilisha nguo na vitu kama hivyo. Inawezekana ni rahisi kwenye huu mji kuweza, lakini sio tu kwenye huu mji, ni rahisi zaidi hata mkoa wote wewe kuishi kwenye nchi hii. Yeah. Kwa hiyo ni kama family tree. Kwa hivyo ni lazima ianze baba, mama, watoto, nini, wajukuu, nini nini. Kwa hiyo ni lazima tuwe na uwiano, hii ni combination. Kwa sio tu msanii peke yake, ni lazima msanii, listi, presenters, media houses kwa ujumla, lakini hata mashabiki pia na wadau waandaaji wa haya matamasha na vitu kama hivyo.
Presenters. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiwa hivi ni rahisi zaidi si kupeleka muziki wetu mbele kama ambavyo mataifa mengine yanafanya kukumbatia muziki wao. Yeah.
Yo.
Na mwanangu
Yoyote ambaye amewahi kurudisha mpira kwa kipa.
amewahi ku
Kurudisha mpira kwa kipa.
okay. Machizi kibao. Yaani mpaka leo tunavyoongea machizi wanarudisha mpira kwa kipa. Swala kurudisha mpira kwa kipa ni daily watu wanafanya, kwa sababu sio kila mtu ana moyo wa ujasiri. Sio kila mtu anaweza kuvumilia maumivu. Sio kila mtu anaweza kuvumilia haso, kejeli, manyanyaso, kudharauliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe ukiweza kuvumilia hivi vitu ambavyo nimevitaja, kwanza inabidi ujipongeze kabla hata ya mafanikio yenyewe. Kwa hiyo inawezekana usifurahie kwanza mafanikio, furahia unyenyekevu, I mean uvumilivu wako, subira, umenielewa, hekima na kila kitu ambacho umepitia kwenye nani, ingia kushoto hapo, umepitia kwenye maisha yako. Kwa hiyo naona kibao ambao tumeanza nao hizi mambo na wamerudisha mpira kwa kipa, ni kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Na ukikaa nao ukipiga nao story kubwa wanakuambia sababu kubwa ya kufanya urudishe mpira ni nini?
Ni hizi hizi expectation, mambo hayaendi. Ukimwambia mtu awe mvumilivu anaona kama muda unaenda, umri unaenda. Mtu anaona ngoja nijaribu kitu kingine. Ujue mafanikio ya chochote lazima uanze chini na uwe mvumilivu. Kila mtu ambaye umemwona amesucceed kwenye jambo lolote lazima amepitia maumivu.
Yeah.
Labda tu awe ni mtu ambaye familia iko nyuma yake ina backup, lakini kama familia haina backup, ni kila mtu lazima uumie kuelekea mafanikio. Kwa hiyo nadhani wanakosa uvumilivu tu, ndio sababu kubwa hiyo.
Hamna mafanikio hamna mafanikio rahisi yani.
Pale kwenye viti hapo.
Watu wanabidi wachukue hiyo kama hakuna mafanikio ya kilelelele mama.
Of course watu lazima wachukue hapa hapa tumefika. Lazima watu wachukue hiyo mafanikio yoyote kote ya mwisho, mafanikio yoyote yanahitaji uvumilivu, yanahitaji subira, yanahitaji hekima, unanielewa? Kwa hivyo ukiona unaweza kuvumilia basi wewe umeweza kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hivyo success inataka mtu mvumilivu, inataka mtu ambaye anaweza kukubali maumivu na kila kitu. Ukiweza hivyo unakuwa umefaulu. Bana, tumefika mzee wangu.
Yeah. Yo man, tupo Q Record now. Tumekuja studio mara moja.
Dada, mambo kama kala, naona kiongozi hajafika huyo.
Yeah.
Hajafika mwana ambaye sasa tungeweza kupiga haba na ndani, hajafika mwana.
Mwanangu.
Kwa hiyo muda mwingi mwanangu ndo unakuwa uko studio kipande hicho.
Mimi ukiachana na hapa kuwa ni studio, lakini hapa ni kitani kwangu. Mimi mara yangu ya kwanza kabisa nafika, tuchukue viti, chukua basi kiti.
Hapa. Mara yako ya kwanza unafika?
Mimi mara yangu ya kwanza nafika Bongo. Kwanza kabisa nilikuwa nakaa Temeke. Ndo mara yangu ya kwanza.
Temeke sehemu gani?
Temeke wanapaita mitaa ya usalama ile Sugar Ray, unapajua? Sasa Sugar Ray kuna shule moja inaitwa shule ya Muungano.
Mimi nimekaa kule.
Sasa shule ya Muungano mimi ndo nilikuwa napatikana mitaa hiyo. Kwa hiyo mimi ndo nilianzia maisha pale nikiwa nimefika hapa. Lakini sasa hakuna sehemu yoyote kwenye huu mji nimekaa kama Kinondoni. Kwa sababu Kinondoni mimi nimepanga miaka 5 nilikuwa nakaa hapo maeneo ya Mkwajuni.
Yeah.
Hapo ndo nimekaa. Kwa hiyo Kinondoni ndo sehemu ambayo nimekaa kwa muda mrefu kwenye hili jiji, Kinondoni na Sinza. Temeke sikukaa sana, ila hapa Kinondoni. Kwa hiyo imekuwa ni familia yangu, imekuwa ni maeneo yangu, na ndio maana Kili Record ni moja kati ya sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi na kuja ni kama mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa nipo mtaani kwa sababu nimekaa miaka 5 Kinondoni hii. Yeah, man.
Okay. Ni wale watu ambao wanaijua Kinondoni kinoma noma.
Of course miaka 5 mzee wangu, yani manake hiyo unaijua vizuri miaka 5. Miaka 5 ni mingi, umri wa mtu huo.
Ah, mimi mwenyewe nimekaa huku, kuna nafikiri mimi nilikuwa nakaa mita ya nyuma hapo kwa kina Doto Magari.
Mtoto ambaye
Doto sana kaa hapo nyuma, eh?
anapajua mitaa hiyo.
Mimi nimekaa hapo nyuma. Nimekaa.
Manake na yeye ni maeneo yako haya.
Nimekaa ndio maana unaniambia tunaenda Kili Record.
Ukawa unapajua.
Nikawa najua ni pale
Pale Eliama Studio zamani ilikuwa pale, kwa sasa hivi
kipindi 49 ilikuwa pale.
ilikuwa pale.
Na hata alivyo nani wa maproducer wengine pia walikuwa pale.
Pale.
Nyama ina muda gani imehamia?
Haina miaka mingi kwa sababu mimi mwenyewe nimehamia Kinondoni, nimeikuta hapa. Umenielewa? Nadhani ndio ilikuwa imehamia, kwa hivyo ina miaka mingi, inaweza kafika hata miaka 8 hapa.
Okay.
Kwa hiyo ina miaka mingi hapa. Nadhani hapa ilihamia na sijajua ilihamia na nani, kama ni Don kama ni nani, lakini mimi nilikuta imehamia hapa, lakini ndo ilikuwa haina muda mrefu ndo ilikuwa imehamia hapa. Yeah.
Hivi Nacha, kwa nini kiwanda chetu cha muziki hakina wasanii sana wa kike? Kwa mfano kwenye game ya hip hop haina marapa wengi wa kike. Hii kitu inatokana na kitu gani? Yaani mimi mwenyewe tu na struggle kinoma kutafuta watoto wa kike ambao tuwachukue tuwalete mjini kwenye mambo ya kuchana chana, kwenye nini, kwenye madakika 10, kwenye nini. Wakija wanatokea wawili watatu. Kwa ajili gani hichi kitu mwanangu?
Ndo tunarudi kwenye uhalisia wa jambo ambalo nimekuambia. Kiwanda chenyewe sio rafiki kwa ajili ya kuingiza watu. Yaani industry nzima sio rafiki kwa ajili ya kupokea talent mpya. Achana tu na watoto wa kike, talent mpya kwa ujumla. Mataifa wenzetu, chukua kama Nigeria, kila siku watu wapya wanatoka. Ndio maana unaweza ukaona record label ni nyingi, umenielewa? Lakini wasanii wanaotoka daily, yani sidhani kama inaweza ikapita miezi 6 Nigeria hawajatoa msanii. Lakini kiwanda chetu waliopo mapayonia ndo hao hao.
Ndo hao hao majani.
Wengine pia nao wanahangaika kuingia, unabidi usubiri. Kwa hiyo mtu mpya anaanza from the scratch inakuwa ni ngumu kuweza kupata nafasi. Ukirudi sasa upande wa pili, ukamchukua sasa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni mtu ambaye kwanza hana moyo wa uvumilivu. Mwenyezi Mungu automatically kawaumba wanawake hivyo. Industry inafanya wanaume wenyewe ambao tumeumbiwa uvumilivu, tumeumbiwa haswa nini, mtu anashindwa. Ushawahi kujiuliza mtoto wa kike anaweza? Kwa hiyo na hata mtu ambaye anaweza, ukimwona mtoto wa kike basi amepambana vita nyingi, na ndio maana unakuta asilimia kubwa wanaishia kuzalishwa, wengine wanaishia career zao zinaishia njiani, wengine wanaolewa, umenielewa? Kwa hivyo mwanamke hawezi eka eka hizi uvumilivu, umenielewa? Lakini pia kingine, mwanamke kummanage mwanamke ni kazi ngumu sana duniani kote, iko hivyo. Kummanage, chukua namna ambavyo unapata tabu kummanage mpenzi wako. Najua sio lazima ushare na mimi, lakini kaa tu ufikirie namna anavyokupa changamoto mpenzi wako.
Yeah.
Basi sio mpenzi wako, mpenzi wa rafiki yako. Na hiyo ni kwenye mapenzi. Je, kwenye biashara ambayo inaingiza pesa? Umenielewa? Kwa hiyo challenge imekuwa kubwa sana kumfanya mtoto wa kike aweze kuingia, na hata walioko juu unawaona namna ambavyo wanabidi watumie nguvu nyingi, story mbaya. Kwa hiyo walioko nyuma wanaona si hatuwezi kuingia, bora tujihusishe na biashara zingine. Wazazi wao pia wanakaa wanaangalia muziki sio rafiki kwa ajili ya mabinti. Kwa hivyo kiwanda kizima sio rafiki kwa ajili ya kuingiza hao wasanii wa kike. Ndio maana talent, umeelewa?
New talent wanasema.
Kwa hiyo ndio maana kiwanda chetu kimekuwa ni ngumu sana kupata watoto wa kike, na hata watoto wa kike wenyewe ambao wako strong, nikikutajia ambaye anaweza kukaa miaka 5 hawazidi wawili.
Ndio shida sasa hapo.
Na kwenye hao wawili wenyewe wako powerful. Nyuma labda ni msanii wa lebo au tu yule yeye ana nguvu kubwa, au yule mwanamke nyuma ana nguvu kubwa, tayari ashakuwa imara, anasimamiwa labda na wanaume ambao wana energy.
Wana nguvu kubwa yani nyuma na
Umenielewa? Kwa hivyo mimi naweza, sio lazima tutaje majina, lakini kuna talent nyingi sana za kike ambazo tulikuwa nazo hapa Tanzania, sasa hivi hazipo.
Yeah.
Mtu unakuta alidumu kwenye muziki kwa mwaka mmoja miwili, alipiga hit song mbili tatu, lakini hawapo tena. Lakini wanaume unaweza kumkuta anavumilia, anapata ups and down, anaenda chini anarudi, anaenda chini anarudi. Mwanamke hawezi, akipata tu changamoto moja anapotea na kupotea.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri kiwanda chetu kingekuwa rafiki, kwa sababu sio kwamba wasanii wa kike hawapo mtaani huko, tunajua watu wengi sana wanaimba, wengi sana wana vipaji, lakini akishaanza kupewa muziki wetu huko hivi, unaanzia hapo unafanya nini, naona kapoteza muda. Akitokea mchizi ana gari na nini, anamuoa anamweka ndani, kwa hiyo ndoto yenyewe inakufa. Lakini sasa